Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya Kapu la Magoli ikiwa kama sehemu ya kutambua mchango wao mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Bila shaka kila mmoja anafahamu kuhusiana na Kapu la Magoli. Mtu akisikia, akiona ama akiambiwa Kapu la Magoli, basi anafahamu fika kwamba inazungumziwa Simba Sports Club. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuhamasisha, kazi kubwa ya kuipambania na kuipigania Simba ndani ya nchi, nje ya nchi, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inasogea mbele. Na wamekuwa wakifanya hamasa kubwa kwenye ushangiliaji katika mechi zetu mbalimbali za Benjamin Mkapa, wakikaa katika jukwaa la VIP kiasi ya kwamba kutengeneza mvuto wa aina yake na kutengeneza hamasa kubwa kwa wale wote wanaokaa jukwaa hilo. Kwa kazi hiyo kubwa ambayo Kapu la Magoli wameifanya kwa takriban kipindi cha miaka mitatu, tukasema wacha tukafanye uzinduzi wa hamasa katika tawi lao, katika kundi lao, ili kuwapa heshima hii, lakini vile vile kuwahamasisha makundi mengine na wenyewe kuwa na nguvu na kufanya kazi kubwa kama ambavyo wanaifanya Kapu la Magoli. Kapu la Magoli imesajiliwa kiserikali, BRELA na wapi na kila kitu, lakini hiyo haitoshi. Simba Sports Club tunayatambua matawi. Kwa hiyo Kapu la Magoli baada ya kusajili kuwa kikundi rasmi kiserikali, sasa mnapaswa kufanya juhudi za kusajili Kapu la Magoli liwe tawi rasmi la Simba Sports Club ili litambulike ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mwenyekiti Kwasa na viongozi wenzako kina Mapama, najua ndani ya Kapu la Magoli tayari kuna wanachama wa matawi mengine ambao walivutiwa na Kapu la Magoli wakajiunga na Kapu la Magoli, lakini wapo wengine ambao si wanachama wa tawi lolote. Basi tumieni fursa hii, wale wote ambao si wanachama wa tawi lolote mjiandikishe muwe wanachama rasmi wa tawi la Kapu la Magoli, ili Kapu la Magoli sasa lihame kutoka kwenye kundi la kawaida liwe tawi rasmi la Simba Sports Club. Naamini hilo linawezekana na halitachukua muda mrefu. Kwa uongozi uliopo wa Kapu la Magoli, naamini ndani ya muda mfupi tutakuja kuzindua tawi la Kapu la Magoli. Tunayo makundi mengi ambayo yanafanya kazi ya Simba, na sisi jukumu letu ni kutambua makundi hayo na kuyapa ushirikiano. Leo tumeanza na Kapu la Magoli, kesho tutakwenda kwenye kibegi cha makombe, tutakwenda kwa mzee wa ungo. Muhimu tu ni kwamba hakikisha kwenye kundi lako unakuwa na uongozi uliokuwa thabiti. Hakikisha kwenye kundi lako unakuwa na wanachama wa kujitosheleza. Hakikisha kundi lako linakuwa ni kundi ambalo lina nguvu na lina uwezo wa kufanya kazi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanza kufanya kazi na Kapu la Magoli ni ujumbe ya kwamba makundi mengine tutawafikia na wenyewe tutafanya nao kazi. Kibegi cha makombe kiko hapa, Ali Kindakindaki, fanya maarifa, zungumza na wanachama wako, hakikisheni mnatengeneza uongozi, lisiwe kundi la mtu mmoja tu, yaani akiwepo ndo linakuwepo, asipokuwepo kundi linakufa. Liwe kundi ambalo lina viongozi rasmi ambao wanatambulika na wanafanya kazi ya kuliendesha hilo kundi kwa maslahi ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Simba, jambo ambalo limetuleta hapa ni moja tu, ni jambo la tarehe 15 siku ya Jumapili, na tunachokitaka siku hiyo ni kila mwana Simba kuja uwanjani Benjamin Mkapa. Watu wa Tandika nyie ni watu ambao mko karibu mno na Benjamin Mkapa. Ukitaka kufanya anasa ukapanda bodaboda sawa, Lakini unaweza kutembea kwa miguu, ukaenda kwa miguu, ukarudi kwa miguu na ukamuona mnyama ukafurahia. Kwa hiyo mtu atandika anachotafuta ni tiketi tu ya shilingi 3,000 ama 5,000 ama 10,000 ama 20,000 ama 30,000 kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Na hapa naona wakina mama wengi mmekuja kwenye hizi hamasa. Tunafahamu mmeshavunja vikoba, mwisho wa mwaka huu tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kila mtu ana hela yake hapo, tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo.
Wesijaiona Simba inogile kama ino. Sijaiona mama Simba inogile kama ino. Sijaiona Simba inogile kama ino. Sijaiona Simba inogile kama ino. Ucheza kubeba beba kucheza na Simba.
Siku hiyo asibaki nyumbani mwanatandika yeyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mwana Simba yoyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mtu yoyote mwenye vinasaba na Simba. Kila mwana Simba siku hiyo anapaswa kuja Benjamin Mkapa kuja kuishangilia timu yake. Ndugu zanguni, mechi hii hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya kujaza uwanja, zaidi ya kila shabiki wa Simba kuja. Na ndio maana kwa makusudi kabisa tukaamua kuweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu viingilio hivyo, aweze kuja uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu. Tunachokitaka katika mchezo huo ni ushindi, tufikishe alama 6, tuanze kupiga hesabu mechi ya mwisho, mnyama aende robo finali. Lakini jukumu la kupata ushindi siku hiyo halibaki na haliishii kuwa jukumu la viongozi peke yake. Jukumu la kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo wewe ambaye unanunua tiketi yako ya 3,000, tambua kabisa tiketi ya 3,000 ambayo umeinunua ina msaada mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi. Kwa hiyo usiichukulie poa kwamba hii ni tiketi tu. Sisi tunaitambua kama silaha ya kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili. Mwana Simba mwenyewe jionee aibu kubaki nyumbani Jumapili, wana Simba wenzio wako Benjamin Mkapa. Na kama tulivyosema jana, mara ya mwisho kujaza uwanja ilikuwa ni kwenye Simba Day mwezi wa 8. Tunataka tena kujaza uwanja Benjamin Mkapa tarehe 15 ya mwezi wa 12 siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu dhidi ya Sfaxien. Ndugu zanguni, pamoja na kwamba mpinzani wetu amefanya vibaya mechi mbili za mwanzo, lakini hiyo haitupi nafasi sisi ya kubweteka na kuona kwamba tunakwenda kucheza na kibonde. Yule ni Mwarabu, muda wote anaweza akabadilika. Hawezi kujua mechi mbili za mwanzo amepoteza kwa sababu gani na mechi hii atajipanga vipi ili aende akapata ushindi. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumzamisha mazima na tunaondoka na alama 3. Kitu pekee chenye thamani tunachokihitaji siku ya Jumapili ni alama 3. Lakini alama 3 hizi haziwezi kupatikana kwa wanasimba kujifungia ndani siku hiyo, kwa wanasimba kushinda baa siku hiyo, kwa wanasimba kukaa tawini na kuangalia TV akiwa tawini kwake. Pointi 3 za Jumapili zitapatikana kwa kila mwana Simba kufunga safari na kuja Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwaomba na kuwataka wana Simba wote siku ya Jumapili, kila mmoja kwa nafasi yake kuja Benjamin Mkapa. Wanafunzi ambao wako likizo tunawahitaji Benjamin Mkapa. Wa familia ambao ni familia ya Simba Sports Club, hakikisha baba unambeba mama, unachukua na watoto wako, tunakutana Benjamin Mkapa. Yaani siku hiyo hakuna mtu kubaki nyumbani, kila mtu aje Benjamin Mkapa Twende tukaipambanie Simba yetu. Tiketi zimeanza kuuzwa tangu siku ya jana na kila mmoja ameona ni kwa namna gani tumeshusha viingilio pakubwa ili kumpa kila mwana Simba uwezo na nafasi ya kuja kuishangilia Simba yake. Hatujataka kuwanyima fursa hii wana Simba wasiokuwa na uwezo kuja kuishangilia timu yao.